Hapa nikafika kwa uongozi wa kijiji nikaomba kupewa eneo la kuchungia. Baada ya kufika na kuomba kupewa maeneo la kuchungia, nilipewa masharti ya kwamba wewe utatufanyia nini. Nikawaambia naomba mnipe kitu mnachohitaji kwamba nifanye kitu gani. Wakaniambia nijenge shule, na nikajenga shule hapo Ngoma. Wakati shule ya Ngoma ilikuwa haipo. Tukakubaliana kwenye kikao cha nani cha kijiji nijenge madarasa mawili, na nikatekeleza. Baada ya kutekeleza nikamwambia kijiji nacho nawaomba, kwa sababu mmeniruhusu nimekuwa na kijiji, naomba na mimi tufanyeje, tuongeze madarasa haya yawe mangapi? 4. Baada ya kijiji kuchanga hela walikomea milioni 5. Unaona?
Ngoja nikukatize bwana. Bottom line.
Ndio.
Bottom line, yani msingi.
Ndio.
Kila serikali, kila mamlaka ya serikali ina mandate yake na ukomo wake wa mamlaka ya kufanya jambo.
Ndio. Ndio.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo kama ni ardhi, kijiji wanayo mamlaka yao ya kumpa mtu yoyote ardhi.
Ndio.
Wanayo mamlaka yao ambayo yana ukomo wake.
Yao.
Na ukomo wa kijiji kama taratibu zote zitafuatwa ni asizidi hekari 50.
Ndio.
Unaelewa mkuu? Kwa hiyo kama sikiliza bwana, mimi haya mambo yako mengine ya ulikwenda ukajenga shule hayana mantiki as long as jambo lililofanyika liko nje ya utaratibu.
Lakini mimi mkuu wa mkoa, Taratibu.
Unaelewa? Nchi inaongozwa kwa taratibu na sheria. Sasa kama mimi naweza kusema nikisema nikwambia achukue wilaya yote ya Ngara.
Kwa hiyo shule mkuu kwamba haina mantiki kweli. Watoto walikuwa wanahangaika wanagongwa gari.
Mimi nasema jambo la kukupa ardhi, jambo la kukupa ardhi.
Wewe unataka uichukulie kama ulikuwa unahonga sasa hivi.
Nilikuwa naonga kitu gani? Nimejenga shule hiyo hapo tena, nimejenga madarasa haya 5.
Ndio lilikuwa sharti kwamba utapewa ardhi hapa au
Sasa kwa hiyo mimi leo
Ndio
ulijitolea?
ukijengea sekondari nikupe wilaya basi.
utaratibu na document zote nilizopewa kwa ajili ya kujenga shule.
Hapana, iko hapana, Makoe iko hivi, Makoe iko hivi.
Sasa inapoonekana kwamba mimi ni
Ardhi wakati unapewa sio kwamba ulipewa umiliki. Ukumbe umiliki.
sikupewa kumiliki, hata kwenye mikataba imeandikwa hivi, utachunga baada ya muda serikali isihitaji nani, utafanyaje?
Hata kwenye muhtasari imeandikwa kwamba utachunga maeneo ya serikali. Sawa, kama mkaazi wa eneo husika.
Sasa leo hii unakuja unaambiwa kwamba mara unaleta mgogoro, unaleta nani, wakati kuna watu wamefanya mambo ya ajabu
Sawa. Lakini sio kwamba alipewa kwamba ni mali yake. Hapana. Hata kwenye muhtasari haisemi. Haisemi hivyo.
Kwa hiyo hiyo imefika mwisho bwana.
Kwa sababu mkutano mkuu
Haina shida,
Limefika mwisho.
ulifanyika na uamuzi ulikuwa huo kwamba atachunga na kama wachungio mengine.
kwa sababu mimi nilichokifanya hakina maana.
Ulichokifanya wewe ni kutapeli watu kwa lugha rahisi.
Mimi nzuri
Huu ni utapeli. Umekaa hapa nchini uchukue ardhi yote, wananchi hapa wako 5,000, uchukue ardhi yote mpaka kule.
jiunge tukutana sana.
Na hiyo zote tunaanza leo hii, lazima atoe ushirikiano kwenye mamlaka tu wale wote waliohusika kumhakikisha kwamba anapata hii ardhi. Hatuwezi kuruhusu uhuni huu katika taifa hili. Hatuwezi kuruhusu uhuni wa aina yoyote. Wananchi wahangaike hapa, mtu mmoja mmoja anakuja anafanya viela vyake, anasumbua sumbua watu. Sasa bili tukupe ardhi wilaya nzima. Wananchi wako 5,000 waathirika kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo nenda kwenye ranch kule, tunasema ufugaji, kwenda kufuga kisasa, nenda kwenye ranch ziko. Tuna ranch 5 hapa Kagera. Uje hapo usumbua na kijiji hapo kwa sababu ya vigombe vyako vikumi hapo.
OCD.
Atakwenda kwenye kikao akiwa na pingu hivyo hivyo.
Chukua huyu.
Pata overview ya eneo. Ardhi hii na wananchi walikuwa very clear. Kama walijua kabisa wanachokifanya. Walikuwa very clear. Kwa tunamruhusu mtu huyu awe sehemu ya jamii yetu, lakini asipore na kujimilikisha ardhi. Ni kwa hiyo Makoye kama amejimilikisha ardhi ni kwa sababu ya kusaidiwa na viongozi wenye dhamira mbaya waliomtafutia nyaraka za kugumba, waliompa kinga mbalimbali asiguswe na kuhujumu maisha ya wananchi wa kawaida. Na hilo halina nafasi. Halina nafasi. Ardhi yote ya kijiji itarejeshwa kwenye mamlaka na miliki ya wananchi wenyewe. Na wale wote ambao wako humu kinyemela, sasa watafute uelekeo au wakaombe upya kwa wananchi wawajadili kuona kama wana haki ya kuendelea kuishi hapa, na sitasimamia zoezi hilo. Lakini hatutaishia hapo. Viongozi wote waliohusika, wote waliohusika na kusababisha mtafaruku huu, lazima hatua za kisheria zichukuliwe. Lazima. Na zoezi hilo linaanza leo hii. Wote waliohusika kusababisha haya mambo lazima hatua zichukuliwe. Ardhi ya Rusumo ipo, ilikuwepo, na kwa bahati nzuri wazazi wetu waliotangulia, wananchi waliokuwa maeneo haya waliweka kumbukumbu zao vizuri sana. Maeneo yote yamepimwa, mipaka imebainishwa. Kwa hakuna changamoto ya ardhi ya mgogoro. Na kama kuna mgogoro basi umesababishwa na watu kwa makusudi na kwa maslahi yao binafsi. Umesababishwa na watu, na hasa watu wao viongozi.
Katika muktadha ambao nimepita, viongozi wamekuwa chimbuko la migogoro. Ukiteuliwa kuwa kiongozi, wajibu wako ni maslahi mapana ya taifa la Tanzania na kuwatumikia wananchi. Baadhi ya viongozi wenu wanawatumikia watu, hawawatumikii wananchi. Naeleweka vizuri? Baadhi ya viongozi wenu wanawatumikia watu, ndio maana wanasababisha migogoro kati ya wananchi na hao watu, au wanachochea migogoro kati ya wananchi na taasisi ziko jirani. Lakini kwenye uhalisia hakuna mgogoro. Nimekuta yeye wenyewe mmeigawa ardhi kwa watu wageni. Nimetembelea eneo moja, mtu amepewa ardhi zaidi ya heka 3000. Yaani unatembea kwa gari kilomita 4 bado kwenye eneo la mtu mmoja la kijiji. Alafu unakuja huku unalalamika huna ardhi. Inaingia akilini hiyo? Nauliza viongozi, inawaingia akilini? Ukienda kule kwenye maeneo yenu, watu wamejimilikisha maeneo, wameweka na fence. Mtu anaweka 4000 amefunga fence, hataki mtu mwingine akatize. Na amepewa jeuri hiyo na viongozi wenu. Kwa baada ya kupitia maeneo hayo, maelekezo yangu mahususi, ardhi yote ambayo baadhi ya watu wamejimilikisha irudi kwenye utaratibu wa kiserikali wa kumiliki ardhi. Ardhi ile sio ya mtu, ni ardhi ya serikali ya kijiji. Hakuna mipaka, hakuna uzio. Narudia, hakuna nini? Mipaka, hakuna uzio kwenye maeneo ya ufugaji. Maeneo yale yametengwa na wananchi kwa ajili ya shughuli za ufugaji wa jumla, sio eneo la mtu mmoja mmoja. Kwa maeneo yote, na tutafanya uhakiki kujua nani anamiliki kiasi gani. Maeneo yote maeneo ya serikali ya kijiji yanatumiwa na wananchi wote wa kijiji husika. Marufuku, marufuku kuweka katazo na kuweka uzio kwenye maeneo yale. Sitaki kuona wala kusikia kuna mtu katoka huko alikotoka anamiliki eneo yake 5000 anaweka uzio. Marufuku.